Kazi yangu ya mwisho ofisi ndio Arif anichukue. Nilipata kesi. Ninapata kesi ya kwamba kumetokea vita katika family fulani. Mama mkwe, mamake kijana alipiga simu nyumbani kwa mtoto wake. Alikuwa atakazungumza na mke wa mwanawe. Alipopiga simu, simu haikupokewa. Kalia wakati mrefu, ikakatika, akapiga tena, ikakatika, akapiga tena. Ilipokuja kama simu ya nne, kwa dhiki, yule mtoto wa kike akaipokea, kiangalia, mother, mam, salamu alaikum. Salamu alaikum nini? Mpe mumeo hiyo simu. Bismillah. Mtoto wa kike hana habari kwamba simu ililia sana. Akapewa kijana. Huyo mvivu yuwalala tu, yuwalala tu. Wamlea vipi wewe huyo? Mlete hapa nje mfundishe namna kukaa na mume. Na kutoka leo sitaki simu yangu ilie mara mbili huko. Ikilia aokote simu aseme na mimi. Mtoto wa kike uliza makosa yake amfanya nini? Oh, mother in law anasema, unajua mother sasa anasema na huyu mother bwana mother ni mkali, mother ni mkali. Sasa hiyo ndoa ya kimila, ndoa ya Kiislamu, toa ya mamako ni yako wewe, si mimi kumtui mamako. Mimi ni ihsan. Mimi ni ihsan. Mamake mume wangu, mamake babake mume wangu ni ihsani kujitolea kumsaidia. Lakini taa ya mamako fanya wewe. Hivi ni dhaja iko hiyo ambapo tutarajia pengine mambo yataharibika anytime. Mwenyezi Mungu atainusuru ndoa hii. Sasa ninaletewa nijibu. Sidhani kama mama alifurahi. Namwambia mwanamke kulala ni haki yake, yuko nyumbani kwa mume wake. Aweza kuwa kazi zilimzidi, aweza kuwa kuna uchofu, mwanamke ni dhaifu, aweza kuwa kuna mazingira yake ya kibinadamu yamemfanya kuwa mchofu. Na hii ndoa haiendi kimila, hii yataka iende Kiislamu. Kiislamu mke akilala hufanywaje? Kimila ni usimba ule, ikiwa mkuja wewe kitu chochote, hata paka amke, kwa nini umeingia ndani ya nyumba hakujaamka watu? Si kweli. Si Uislamu, ni ubabe huo. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiingia nyumbani kwake, akifika bedroom akimkuta Aisha amelala, Mtume akarudi kinyume nyume taratibu, mwana Aisha mpata usingizi, hafai kuamshwa. Wacha kuamshwa na mother in law. Mtume amwamshi mke wake ikiwa analala.
Takbir!
Unless kuna dharura, kuna jambo, kuna matatizo hivi. Lakini wamegandamizwa, wamegandamizwa, wamegandamizwa mpaka wenyewe watoto wa kike wame accept, wengi wao wamekubaliana. Sasa sisi watu wa kuteswa tu. Miaka 5 iliyopita nakumbuka nilialikwa semina moja ndani ya Tanzania katika mkoa fulani. Ilikuwa ya mwezi mzima. Bas tulikuwa mashehe kadha hivi hivi, wengine wametoka Tanga, wengine wametoka Mombasa, wengine tukakutana wa Nairobi kama wawili, tukawa group mashehe karibu 15, wengine walitoka mikoa mbalimbali ya Tanzania. Ilikuwa mashallah. Sasa kukawa kuna program, kila mmoja na mawaidha yake. Kutoka asubuhi wachukua program, shekhe wewe utafanya muhadhara kadha, shekhe wewe utafanya muhadhara, kishamaliza fulani utafanya wewe, baada dhuhuri tutakuwa na wewe, baada al-asri atakuwa fulani, lakini baada ya siku 3 au 5 hivi, Tumepangwa mashehe wote watakaa, wale waliokuwa ni wanafunzi ni watu wazima na watoto, watakuja katika mawaidha au mihadhara iliyofanywa kwa siku 5, waje sasa na maswali yao, na kila shekhe amepewa meza yake na kiti chake, atadili na maswali ya mada yake. Jamaa tufahamiana? Ha? Atadili na mada ya sijui nani anisukumiae hizi ndoa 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 ikawa nikaa. Oh, Sheikh, watu wako ndio wengi. La, ukiangalia laini ile. Kwani hapa jamaa hakuna tariku sala hapa, hakuna mtu ambaye atakufundishwa kufunga, hakuna ambaye atakafundishwa kupika. Ndio akamwambia Sheikh, watu wako tena wewe utaanza mapema. Bismillah. Kaekewa wakati baada salati al-maghrib mpaka basi wanakuja, najaribu nasaidiana na wenzangu, si kwamba ati wewe ni ikiwa jambo limkushinda unaruka kwa mwanachuoni mwingine wa kukusaidia fikra, na hivyo tukawa tuendelea. Nilipo notice kwamba na mtu namba 3 yuwaja, nikaona vitu tofauti. Yule mtoto wa kike amejifunika ni kama na kekefu ya kilio na hivi na hivi. Nikauliza mara ya kwanza, ye mwenyewe tu shekhe huyu haongei, amefanywa nini huyu? Nikapata hamu, nafikiri nikatumia veto pale kwamba huyu anaelia lazima ana jambo pengine la matatizo, tafadhalini mpeni yeye nafasi aje mbele. Wale wawili waliokuwa kabla yake wakakubali kumpa nafasi, akaja. Mama, shida gani, mbona walia hivi? Akazidi tafuta machozi na hivi na hivi na hivi. Nikamwambia shekhe mmoja mwenzangu mwenyeji, nafikiri hili ni tatizo la kinyumbani. Anambia shekhe yasikize, mbona hakutujia sisi, mbona hakujia wewe? Kama ni tatizo la kinyumbani, mbona amekujia wewe? Nikamwita na wazee waliokuwa pale, sasa basi kama una maneno nyamaza mami, nyamaza. Sasa shekhe haelewi na wewe unalia husemi. Shekhe, mimi nataka kuachwa. Wataka kuachwa mfanywaje? Mume wangu mwaka wa 3 hajanipiga hata kofi, wenzangu wote wamepigwa pigwa, mimi sijapigwa.
Takbir! Takbir!
Wallahi, I could not believe my eyes. Nikamwita shekhe mwenyeji pale, huyu mtoto amezungumza, hapana, ni kweli shekhe, ni kweli, mashoga zangu wako hapa, unaona huyu shekhe, hiyo alama hiyo kapigwa huyo. Unaona, na huyu pia, huyu naye pia, na huyu anachechea hivi, kapigwa huyu. Mimi wewe anipige shekhe, ananiacha tu mimi, ananidhalilisha. Nikamwambia yule msimamizi wa vipindi, tafadhali, kuna gari ya kesho ya kurudi Nairobi mimi.
Takbir!
Iko gari ya kesho asubuhi mapema. Nikamwita yule kijana, amekuja na mumewe, wanasota pamoja. Mvipi kijana? Asema huyu nini huyu? Asema shekhe, ataka kunilazimisha mambo ambayo mimi alhamdulillah mke wangu mzuri, tunasikizana, mimi sina makosa. Namuona vituko vituko anavyofanya vya kutaka kunipandisha, lakini mimi sipandi, si rahisi hivyo. Sasa hii karibu miezi 6 hatuendi vizuri shekhe, hata kitanda na hepeswa mimi kwa sababu sijampiga huyu. Tukifika hapo, ndoa za sampuli namna hiyo inakuwa ni maafa. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha waja'ala bainakum mawadda wa rahma inna fi dhalika la ayatin liqaumin yatafakkarun.
Sasa ndoa za makofi, ndoa za ngumi, ndoa za hivi na hivi na hivi. Sisi ambao tumo katika haraka za mambo ya ndoa twapata mambo maajabu maajabu. Lakini yote haya yamekuja kwa sababu ya kupuza ilmu katika ndoa. Kupuza ilmu katika ndoa zimekuwa sasa hata aliolewa hajui ameolewa kwa nini. Hajui ameolewa kwa nini. Ulizo mtakayo, ilikuwaje ukaolewa? Atakayekupa habari nzuri ni kuwa aliolewa kwa sababu alitiwa mimba. Aliyekwambia aliyekuoa alikuwa ataka mtoto nani? Ukimuuliza wa pili, uliolewa kwa nini? Niliolewa kwa sababu tulipendana, nilimpenda. Alikwambia kwamba kila ukipendacho wewe ndicho nani? Umeagana na nani kwamba kila ukipendacho wewe, wala mpaka ndimu wewe na pilipili pamoja? Nani? Misingi iliyoko, idha atakum man tardhauna khuluquhu wa dinahu. Sheikh Muhammad Sadiq Al-Manshawi asema imeletwa dini, ameambiwa mtu achukue mtu wa dini kwa sababu dini itabakia. Uzuri unakwenda, cheo kinakwenda, mali pia huenda. Dini itabakia, itatunza utu uzima, itatunza makamu yenu, itatunza heshima zenu.